Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu unayenifuatilia katika chaneli yangu, leo nimekuandalia makala muhimu sana kuisikiliza ili upate kufaidika. Makala ya leo ambayo nimekuandalia ni kutokuyatamani waliofadhilishiwa wengine. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha juu ya baadhi ya watu kufadhilishwa zaidi kuliko wengine katika riziki. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Basi wale waliofadhilishwa hawagawi riziki zao kwa wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia ili wawe sawa katika hiyo. Je, basi wanakanusha neema za Allah? Hiyo ni Qur'ani tukufu, Suratu An-Nahli aya 71. Na katika utofauti huo, basi baadhi ya watu wanatumikiwa na wengine. Je, wao wanazigawanya rahma za Mola wako? Sisi tumegawanya baina yao maisha yao katika uhai wa dunia, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja. Kwa hivyo baadhi yao wanawafanya wengine wawatumikie, na rehma za Mola wako ni bora kuliko wanayoyakusanya. Ni Qur'ani tukufu, Suratu Az-Zukhruf aya 32. Ndugu yangu Muislam, waumini tumekatazwa kuyatamani yale waliofadhilishiwa watu wengine, na badala yake tumehusiwa nasi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu An-Nisa, wala msitamani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine. Wanaume wanayo sehemu katika walio ya chuma na wanawake wana sehemu katika walio ya chuma. Na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala daima ni mjuzi wa kila kitu. Ni Qur'ani tukufu, Suratu An-Nisa aya 32. Ndugu yangu Muislam, ya kwamba hayo waliostareheshewa watu ni majaribu tu kwao, pambo la uhai wa dunia, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala akhera kuna riski bora zaidi na yenye kudumu, kama Qur'an tukufu inavyosema, na wala usivikodolee macho yako tulivyowastareheshea baadhi ya makundi miongoni mwao. Hayo ni mapambo ya uhai wa dunia tu, ili tuwajaribu kwayo, na riski ya Mola wako ni bora zaidi na ni yenye kudumu zaidi. Ni Suratu Taha aya 131. Lakini pia waumini wasibabaishwe na ukubwa wa fadhila katika mali na watoto wa wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaadhibu watu hao katika uhai wa dunia kupitia hizo mali na watoto wao, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Tauba aya ya 55, basi zisikubabaishe mali zao wala watoto wao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaadhibu kwayo katika uhai wa dunia, na zitokelee mbali nafsi zao, na huku wao wakiwa makafiri. Basi pamoja na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zake, waumini tuingie kazini kuzitafuta fadhila hizo na tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili tupate kufaulu, kama Allah alivyosema katika Suratul Al-Jum'a aya 10, na inapomalizika swala basi tawanyikeni katika ardhi na tafuteni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufaulu. Lakini waumini tusisahau ya kwamba fadhila kuu haswa ni kutunukiwa bustani za pepo ambapo wakazi wake watapata kila watakayoyatamani.
Basi tujibidiishe katika kuitafuta fadhila hii kubwa ya huko akhera. Kutokana na ushahidi wa Qur'an, Suratu Ashura aya 22, utawaona madhalim ni wenye kuogopa kwa yale walioyachuma, nayo yatawafikia tu. Na wale walioamini na wakatenda mema watakuwa katika mabustani yaliyo sitawi ya peponi, watapata wayatakayo kwa Mola wao. Hiyo ndiyo fadhila kubwa. Ndugu yangu Muislam, jiulize swali. Je, wewe ni muumini wa Kiislamu? Unajizuia kutotamani fadhila zilizopewa wengine? Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie fadhila zake? Na je, unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi hata katika utafutaji wa fadhila zake? Basi kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pia tusiyatamani waliofadhilishiwa wengine. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake. Tusisahau kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika utafutaji wa fadhila zake. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, hiki ni kitabu kisicho na shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Ni Suratul Baqara aya ya 2, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Ndugu yangu Muislamu, narudia tena, tusiyatamani waliofadhilishwa wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.